إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى في كتابه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo ndio njia pekee ya kuweza kuishi vyema hapa duniani na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yupo ridhaa na sisi. Ushahidi juu ya hilo ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na viko katika milki ya Allah vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia umma waliokuwepo kabla yenu na tukahusieni nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza katika hadithi, ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatilize baya kwa jema ili jema lile liweze kufuta baya. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na uishi na watu kwa tabia njema. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu ya leo unwani yake inasema makhatiru albid'a, makhatiru albid'a, uhatari wa bid'a, uhatari wa kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi katika Waislamu wanaanzisha mambo tofauti tofauti ambayo hayapo katika Uislamu, wala mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaelekeza kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam tuyafanye sisi, isipokuwa wanadamu hao wameanzisha mambo hayo kwa matamanio yao ya nafsi na kueneza mambo hayo kwa watu kuwa ni ibada. Kwa hiyo leo hatutaeleza hizo ibada ambazo watu wanazifanya, bali leo tutaeleza uhatari tu wa mtu huyu ambaye anaanzisha mambo tofauti tofauti ambayo hayapo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuyafundisha, Na vile vile masahaba zake Allah aaridhie, hakuwahi kuwafundisha mambo hayo. Na vile vile karne tatu bora zilizopita ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezieleza katika hadithi. Karne tatu bora ni karne ambayo aliyokuwepo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na karne ya masahaba zake, na karne ya wanafunzi wa masahaba zake. Mambo hayo hayakuwepo, yamekuja kutokea baada ya miaka mingi kwenda, baada ya zile karne tatu bora kuondoka, mambo yale ndio yakazushwa na akafanywa kuwa ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ambalo ni hatari linampata huyu mzushi, suubatu taubatu min albid'a, ugumu wa kufanya tauba kutokana na uzushi. Ugumu unakuja vipi? Innal mubtadi'a hina wuqu'ihi fil bid'ah, hakika huyu mzushi pindi pale anapoingia katika uzushi wake, fa innahu yara anna ma yaqumu bihi min al-amali al-muhdith huwa al-aqwam sabila, kwani mtu huyu anaona kuwa lile jambo ambalo analifanya katika uzushi wake ndio njia iliyonyoka peke yake. Wal anfa'u tariqan ila Allah ta'ala, na huo uzushi anaofanya, hizo ibada anazozifanya za kizushi, anaona kwamba ibada zile ndio ibada pekee ambazo ni njia iliyonyoka kabisa kumwelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa la yara fi nafsihi annahu mukhti'un, mtu huyo haoni kwenye nafsi yake kwamba ni mwenye kukosea, bali ya'taqidu annahu yaqumu bifi'li sawab, bali anaitakidi ndani ya moyo wake kwamba mambo yale anayoyafanya yupo katika mambo ya kweli kabisa, wala hayupo kwenye matatizo. Falidhalik, kwa sababu hiyo, yas'ubu alayhi an yatuba min fi'li albid'ati, inakuwa ngumu kwake mtu yule kufanya tauba kutokana na kile kitendo cha kufanya uzushi. Idh kaifa yatubu mimma yarahu hasanan, itawezekanaje atubie mtu yule kwa jambo ambalo analiona ni jema? Ni jambo lisilowezekana. Mtu akiwa anafanya ibada ambayo ni ya kizushi na hali ya kuwa hatambui kuwa ule ni uzushi, bali kile anachokifanya ndo anajua kwamba ndo njia ya haki, hiki ninachokifanya ndo ambacho amekiamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa sio hivyo, na anapoteza umri wake wote katika maisha kufanya jambo lile mpaka anapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akifanya vile anaitakidi kwamba yale anayoyafanya ni matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo mtu kama huyu anaacha kutubia na hatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Yale anayoyafanya anaona ndio mazuri na kumbe ni kinyume chake. Wa hadha yufassiru lana qawlu Sufyan ath-Thawri wa ghayruhu min al-a'imma, na haya yanatufasiria sisi kauli iliyosemwa na Sufyan ath-Thawri na wengineo katika wanazuoni, innal mubtadi'ata ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, au innal bid'ata ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, hakika uzushi unapendwa zaidi na ibilisi kuliko maasi. Huyu mzushi na ule uzushi anaofanya, ibilisi anampenda zaidi mtu yule kuliko nani? Kuliko yule mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lianna albid'ata la yutabu minha. Kwa sababu gani? Huu uzushi mtu haufanyi msamaha, hafanyi msamaha kutokana na uzushi aliofanya. Walmaasiyatu yutabu minha, lakini huyu anayefanya maasi anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maasi aliyofanya. Mtu akifanya maasi anajua kabisa hapa mimi ninamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na inapaswa kwangu mimi nimwombe Allah msamaha. Lakini huyu mzushi ambaye anafanya bidaa zake haoni jambo lile, Yeye anakuwa anafanya na kujiona kuwa anafanya jambo jema. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa anapendwa zaidi na Ibilisi kuliko huyu mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatari ambayo inampata huyu mzushi anayezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaqsudu fi hadha alkalam, na makusudio katika maneno haya, anna almubtadi'a yataqarrabu ila Allah bibid'atihi, ya kwamba huyu mzushi anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzushi wake anaofanya. Yani anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambazo amezitunga yeye mwenyewe na kujiona kuwa kufanya vile anajiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ndo anazidi kabisa kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kama qala Allahu fihim, mtu huyo ni sawa na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema juu ya watu hao, afaman zuyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, je, yule ambaye anapambiwa yale matendo yake maovu anayaona kuwa ni mazuri, ni sawa na huyu mtu muovu. Yale matendo yake maovu anayoyafanya ndo anaona kuwa ni mema, na anapoteza muda wakati kufanya matendo yale, na akitambua kuwa matendo haya yanamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ni matendo ambayo ni maovu. Fakaifa yatubu mimma la yarahu ma'siyatan, vipi atatubia mtu huyu kwa mambo ambayo hayaoni kuwa ni maasi? Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hajaba at-taubata an kulli sahibi bid'atin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewekea pazia tauba kwa kila mtu mzushi anayezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yada bid'atahu, mpaka pale ambapo ataachana na uzushi wake. Akishaachana na uzushi wake ambao anauzusha, pale ndio ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atafungua lile pazia ambalo alimfunga kwa ajili ya mtu yule. Kwa sababu gani? Sababu ndio hizo ambazo tumeweza kuzitaja. Hadithi hii imepokewa na Haithami fi Mujma'i Zawaid. Hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ambalo linampata huyu mzushi, albid'atu wa tatabu'u al-atham, uzushi na kufuatana kwa madhambi. Sahibu albid'ati ala khatarin adhimin, huyu mzushi anayezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika uhatari mkubwa sana. Fa inna kulla man qalladahu fi bid'atihi, kwani kila yule ambaye atakayemfuata katika uzushi wake anaofanya, wa amila bimuqtadaha, na akafanya kama vile vile ambavyo amefanya mtu huyo wa uzushi, fa inna alayhi awzaran mithla awzarihim, mtu huyo mzushi ambaye amefanya uzushi anakuwa anapata dhambi mfano wa madhambi ya watu waliomfuata. Ukianzisha uzushi, bidaa yote utakayoanzisha na watu wakakufuata katika bidaa ile unayoifanya, basi tambua kuwa kila ambaye ataifuata akipata dhambi kama amepata 10, vile vile utapata 10 pamoja na zako. Wa alayhi ithmu man amila bid'atihi ila yaumi alqiyama, na mtu huyu anakuwa anapata madhambi ya yule aliyefanya ule uzushi wake mpaka siku ya Kiyama. Hata kama akafa mtu yule ambaye ameanzisha uzushi huo, akifa wale waliobaki nyuma yake ambao wanafuata uzushi aliofanya, basi anakuwa anapata madhambi kaburini kwake mpaka siku ambayo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu katika imani. Vile vile ukiwa unafanya jema ukafundisha watu jambo zuri ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliridhia pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hata ukiondoka hapa duniani inakuwa unapata thawabu kulingana na watu waliokufuata nyuma yako. Wadalilu ala dhalika qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili juu ya hilo ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, yule atakayeanzisha sunna au mwenendo katika Uislamu, mwenendo mbaya, fa alayhi wizruha, mtu huyo atakuwa anapata madhambi ya lile jambo baya alilolianzisha, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na anakuwa anapata madhambi ya waliofanya jambo lile baada yake. Kila atakayemfuata, umefuata na watu milioni na kila mmoja amepata dhambi 10, basi zitakusanywa dhambi zile na utapatiwa wewe, na wale pia watakuwa na dhambi za kukufuata wewe. Min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'an, bila ya kupunguzwa katika madhambi ya watu wale kitu chochote. Akipata 10 zinachukuliwa 10 zile pia unapewa. Kwa hiyo unakuwa unabeba dhambi zako pamoja na dhambi za watu waliokufuata. Rawahu Muslim. Ndugu zangu katika imani, ipo hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, man daa ila huda, yoyote yule atakayewalingania watu kwenda katika njia iliyonyoka, mwongozo, basi mtu huyo atakuwa anapata thawabu mfano wa watu waliomfuata, hazipungui katika thawabu zile kitu chochote. Waman daa ila dhalala, na yeyote yule atakayewalingania watu kwenda katika upotovu, basi mtu huyo atakuwa anapata madhambi mfano wa watu waliomfuata. Madhambi yale hayapunguzi katika madhambi yao kitu chochote. Wakipata 20 utapata 20 vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sote inabidi tujichunge, mimi na wewe, kutozusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ukizusha na ukawafundisha watu wakakufuata, matokeo yake siku ya kiyama utakuwa ni mwenye kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, ama jambo la tatu, albid'atu wa ta'thiruha ala sunnati athabita, uzushi na athari yake katika sunna zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kullama tawajjaha an-nasu ila iqamati albid'ati walmuhdathati min ad-din, kila pale watu watakapoelekea kutekeleza uzushi na mambo yaliyozushwa katika dini. Kullama ibtaadu an tatabbu'i sunnati thabitati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kila pale ambapo watu watajiweka mbali na watakuwa mbali kufata sunna zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad qalu, na kwa hakika baadhi yao walisema, albid'atu rafi'atun lis-sunnani wa mumayyitatun laha, uzushi ni wenye kuiondoa sunna na uzushi ni wenye kuiua sunna. Ikiwa kuna sunna inafanywa kazi, akatokea mtu ambaye akaanzisha uzushi ambao haupo, basi uzushi ule una daraja kubwa sana la kuweza kuizamisha ile sunna ambayo watu wanaifuata. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hilo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake mjumbe wa Allah, rehma na amani zimfikie, ma ahdatha qaumun bid'atan, hawakuzusha watu uzushi wowote ule, illa rufi'a mithlaha, isipokuwa itaondolewa sunna mfano wa uzushi ule ulioanzishwa. Fatamassuku bisunnati khairu min ihdathi bid'atin, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora zaidi kuliko kuzusha uzushi. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue ya kuwa tukizusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote lile, basi jambo lile linakuwa ni lenye kufuta sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hapo unakuwa umejitangazia vita wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama athari ya nne na hatari ya nne ya mtu mzushi au ya uzushi, sahibul bid'ati yazdadu min Allahi bu'dan, mzushi huyu kila akizusha jambo basi anakuwa anazidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaba yabihu almubtadi'u li nafsihi alwuqu'a fil bid'ah, pindi pale mzushi anapojihalalishia kwenye nafsi yake kuingia kwenye uzushi.
Wayastashilu alihdatha fi ddin, na anafanya wepesi kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani haoni kwamba anafanya kitu, yani kuzusha anaona kwake ni kitu cha kawaida. Fa innahu la yatawaqqafu min suluki hadha at-tariqi, kwani mtu huyo hatoacha kufuata njia hiyo ya kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal tajidhu fi kulli marratin ya'ti an-nasa biljadid, bali utamkuta mtu huyo katika kila mara anawaletea watu jambo geni ambalo halipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika qila, kwa ajili ya jambo hilo imesemwa, sahibul bid'ati yazdadu min la yazdadu min Allah illa bu'dan, mtu mzushi hajizidishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa umbali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusidanganyike na haya mambo ambayo yamezushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukayaona mambo haya kuwa ni ibada ambazo zinamdhirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaona kwamba mambo hayo ni mambo ambayo yanatuweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa tunajizidanganya nafsi zetu sisi wenyewe, inakuwa ni kinyume chake. Kila ukifanya uzushi unazidi kujiweka mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama athari ya tano katika athari za kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amalu lmubtadi'i mardudun ala sahibihi, matendo ya mzushi anayezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kurudishwa kwa yeye mwenyewe, jambo ambalo watu wengi hawalitambui. Anna amala almubtadi' la yaqbaluhu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba jambo analolifanya mzushi halikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah tayyibun, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mzuri msafi, la yaqbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa vitu visafi. Na ule uzushi unakuwa ni kitu kichafu, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukipokea kitu kile. Walmuhdathatu min al-umur, na mambo yenye kuzushwa, laysat amalan salihan, siyo mambo mema. Bal yastawjibu sahibuha al-ithm wal-uquba, bali inamwajibishia huyu mzushi aliyezusha madhambi pamoja na adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya jambo ambalo umelizusha mwenyewe ambalo sio ibada na ukaitakidi kuwa ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lile unarudishia wewe mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala halipokei. Kwa sababu gani? Allah yeye ni msafi na siku zote anakuwa ni mwenye kupokea vitu visafi. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hilo, qauluhu alayhi salatu wassalam, ni kauli yake Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie, fi hadithi Aisha radhiyallahu anha, katika hadithi iliyopokelewa na Aisha Allah amridhie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote yule mwenye kuanzisha jambo geni ambalo jambo hilo ndani ya jambo hilo hakuna mafundisho yetu ya Uislamu, basi jambo hilo anakuwa ni mwenye kurudishiwa mtu huyo yeye mwenyewe. Na katika riwaya nyingine, riwaya ya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote yule mwenye kutenda tendo lolote lile katika ibada ambalo tendo lile ndani yake hakuna mafundisho yetu, basi mtu huyo anakuwa ni mwenye kurudishiwa tendo lake lile. Allah subhanahu wa ta'ala hapokei uzushi wowote ule ambao unazushwa na binadamu yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hapokei ibada ambayo hakumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kutuelekeza tuifanye ibada hiyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ama athari ya sita ambayo inapatikana katika kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, albid'atu wattihamu nabii sallallahu alayhi wasallam, uzushi na kumtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man ibtadaa fi islami bid'atan, yoyote yule anayezusha katika Uislamu uzushi wowote ule anaojua yeye mwenyewe, faqad ittahama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo anakuwa amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam bil khiyanati, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana, wa kitmani shay'in min alhaqi, na amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ameficha kitu katika haki. Ukizusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa tayari wewe umemzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amefanya khiana, amemfanyia Allah khiana, na unakuwa umemzushia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufikisha Uislamu kama ambavyo amefikishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo zito kumtuhumu Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa masahaba zake ambao walikuwa pamoja nao walimshuhudia ya kuwa amefikisha kila kitu kinachohusiana na dini yake, na masahaba zake vile vile walimshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyafundisha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mambo yale au fundishe Uislamu. Leo hii wewe unajiita kuwa ni Muislamu, kisha vile vile unamzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuanzisha ibada ambayo unaiona ibada ile ni bora zaidi kuliko yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha. Ukiwa unafanya hivi, tambua kuwa umejitangazia vita na Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile umejitangazia vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na unakuwa umemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amemfanyia Allah khiana. Na mazingatio juu ya hilo, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad ballaghna ad-din bitamamihi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufikishia dini kwa ukamilifu wake. Falam yunqis minhu shay'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupunguza chochote katika dini hii ya Uislamu. Ametufikishia Uislamu kwa ujumla na sheria zake na ahkamu zake zote kama vile vile alivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana tariqatan au wasilatan, laiti ya kuwa ingekuwa huu uzushi ambao tunauzusha sisi Waislamu ni njia ya kutufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni kiunganishi cha kutikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, labayanaha lana wa wadahaha hatta na'mala biha. Mtume sallallahu alayhi wasallam angelielekeza jambo hilo kwetu sisi na kuliweka wazi mpaka tuwe ni wenye kulifanya jambo hilo. Fakaanna al-ibtidaa fi dini, kama vile kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, qaulun bi anna hadhihi at-tariqa al-mubtadi'a afdalu mimma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ukiwa unazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni sawa na unasema kuwa hii njia ambayo si tunaizusha na tunapita katika njia hiyo ni njia bora zaidi kuliko ile njia ambayo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, amesema Imam Malik Allah amrehemu, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan, yeyote yule anayezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na anayezusha katika Uislamu uzushi wowote ule na akauona uzushi ule kuwa ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, mtu huyo anakuwa amedai ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanyia khiana ujumbe ambao amepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutufikishia. Lianna Allah yaqul, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yangu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema maneno haya, na hii ni aya katika Suratul Maida aya ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea kwa mtume wake kwamba leo hii nimeikamilisha dini yako, dini yetu, na amezikamilisha kwetu sisi neema zake, na ameridhia kuwa Uislamu ndio dini sahihi kwetu sisi. Ukiwa ukizusha jambo lolote tukalianzisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, unakuwa umemtuhumu pia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakuikamilisha dini hii, na kuwa umemtuhumu kuwa kuna mambo mengine Allah ameyasahau kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii moja kwa moja inakuwa ni kufuru. Unaweza ukajitoa kwenye Uislamu bila kujitambua wewe mwenyewe. Wama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu liyawma dinan. Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo halikuwa siku hiyo aya hii inashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dini, basi haliwezi jambo hilo kuwa kipindi chetu hizi karne ya 20 au karne ya 14 Hijiria kuwa jambo hilo likawa ni dini. Huo unatakuwa ni udanganyifu, tunajidanganya nafsi zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inabidi tuchunge sana kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo unakuwa unajitangazia vita wewe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika vita hivyo huwezi kuviweza. Ama athari ya saba, albid'atu sababu liliftiraq, uzushi ni sababu ya kutokea mtafaruku katika safu ya Uislamu. Kullu man qaraa fi at-tarikh yuqinu bi anna al-umma ma hadatha fiha al-iftiraq wal-ikhtilaf wal-iqtital illa bisababi ma jaa bihi al-mubtadi'atu min al-bid'ah. Kila yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumjalia kusoma historia ya Uislamu atakuwa anayakinisha yeye mwenyewe ya kwamba umma wa Kiislamu haukutokea mtafaruku katika umma wa Kiislamu, wala zile ikhtilafu katika umma wa Kiislamu, wala vile vita vilivyotokea baina ya Uislamu na Uislamu zama hizo, illa bisababi ma jaa bihi almubtadi'atu min albid'ah, isipokuwa kwa sababu ya yale ambayo ameyaleta mzushi katika uzushi. Mtu amezusha katika dini, wakasimama watu ambao wanaipenda dini yao kuitetea dini ya Uislamu au kupinga ule uzushi ambao umezushwa, kukasimama vita tayari. Laiti kama uzushi haungezushwa, basi vita hivyo havingetokea wala hakungetokea mtafaruku baina ya safu za Uislamu. Wadhalika liannaha mabniyatun ala alahwa, na sababu ya kutokea hivyo, huu uzushi umejengwa juu ya matamanio ya nafsi. Uzushi umejengwa, misingi yake imejengwa juu ya matamanio ya nafsi. Wa hadha hadharana alquran min dhalik, na jambo hili imetuhadharisha Qur'ani kutokana na matamanio ya nafsi. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala takunu kalladhina tafarraqu, na wala msiwe kama wale ambao wamefarikiana, wakhtalafu, na akakhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, Baada ya kujiwa na wao ubainifu. Tusiwe kama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea ubainifu na akawaletea njia ya haki, baada ya hapo wakaachana na njia ya haki, wakatengeneza njia zao na kufarikiana katika ile njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza. Watu hao malipo yao ni nini? Wa ulaika lahum adhabun adhim. Na watu hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa wana adhabu iliyokuwa kubwa, wana adhabu ambayo yenye kuumiza. Aya hiyo iko katika suratu Al Imran aya 105. Ama jambo la mwisho, almubtadi'u yal'anuhu Allah wal malaikatu wan nasu ajma'in. Mzushi anakuwa analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile analaaniwa na malaika, na vile vile watu wote wanakuwa ni wenye kumlaani mtu yule. Qad qala sallallahu alayhi wasallam, kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man awa muhdithan, yeyote yule ambaye ataanzisha jambo la uzushi katika dini, fa alayhi la'natullahi, mtu huyo anakuwa na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na jambo lile alilozusha. Wal malaikati, na mtu yule anakuwa analaaniwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wan nasi ajma'in, na mtu yule vile vile anakuwa analaaniwa na watu wote kwa ujumla. Hii ndio thawabu au ndio jazaa malipo ya mzushaji ambaye anazusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye ndio njia yake anayopita hiyo, ndio mambo anayoyafanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue ya kuwa haya tuliyoyataja ni baadhi tu, yapo mengi zaidi ambayo anaweza kuyapata mtu huyu, na yote hakuna jambo zuri, na yote anakuwa anajitangazia vita yeye mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidina wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.